Huu ni mchezo wa tatu mfululizo kwa klabu ya soka Young Africans kupoteza katika ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kupoteza katika mchezo wa Novemba 2 dhidi ya kikosi cha Azam FC kwa goli 1-0, kisha Novemba 7 wakapoteza mchezo kwa goli 3-1 dhidi ya kikosi cha Tabora United kutoka pale Tabora, na leo ni mchezo wa tatu ambapo wamepoteza dhidi ya kikosi cha Al Hilal Omdurman katika mchezo wa CAF Champions League. Na mambo yako hivyo. Jambo hili linazua hofu na taharuki kubwa kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans, wengi wao wakidhani ya kwamba wanaingia kwenye kipindi kigumu ama kipindi cha mpito. Na ukitazama hapa, mashabiki wengi sana hawajafurahishwa na kiwango cha Young Africans, kwani mpaka hivi sasa wako nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, huku katika msimamo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye kundi A wakiweza kuburuza mkia. Wana pointi 24 katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, michezo 10, lakini kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika wao wanashika mkia. Mwenendo huu hauwafurahishi mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans, na miongoni mwa shabiki ambaye hafurahishwi na kiwango hichi ni Haji Manara ambaye pamoja na kupoteza ameandika alhamdulillah, akaweza kuweka alama ama emoji za kushukuru hivi, na akaweza kuandika acha nikalale tu. Huu ni ujumbe ambao ameuandika Haji Sunday Manara, msemaji wa zamani wa kikosi cha Young Africans na Simba Sports Club, ambaye hivi sasa ni shabiki kindaki ndaki wa Young Africans, kiandika hivyo. Vipi kwa upande wako, una mtazamo gani kuhusiana na matokeo mabaya ya Young Africans ya hivi karibuni? Tuandikie hapo, endelea kutazama kwa taarifa zaidi za michezo.